Yaani yule mzee sikujua kama ndo anashenyenta makofi kiasi hiki. Nimejitia mjanja. Kanishenyenta kweli kweli. Yaani hajui kabisa kama mimi ni mwenyekiti na wala hajali. Nimeenda kichwa kichwa, nimeatimba. Kanishenyenta kweli kweli. Kumbe wazee wengine sio kukurupukia. Unaweza ukayavagaa kuyavagaa kama mimi alivyonikuta. Na mwenyekiti wangu huu nimeshenyentwa kofi.
Mwenyekiti, wewe mwenyekiti.
Abe, eti abe tena. Naam. Nachanganyikiwa. Mwenyekiti, vipi tena? Nimekukuta jambo? Mbona kama una huzuni, ulikuwa unataka kulia, utaki kulia, utaki kucheka, utaki, yani sikuelewi. Vipi mwenyekiti? Yani kijana, sijui nianzie wapi. Yani kama kuchemshwa, mimi londo nimechemshwa sasa. Yani umechemshwa kivipi? Maana hapo nashindwa kuelewa. Yani umechemshwa kwani umekuwa mboga, umekuwa chakula? Mbona sikuelewi mwenyekiti? Yani hapa hapo kwenye mboga. Yani kama ni mboga, basi mimi ni mboga mbichi. Nimechemshwa mzima mzima tu. Sasa mwenyekiti, mimi unanichanganya. Emu eleweka basi, nenda straight kabisa. Limekukuta jambo gani? Maana mimi unavyosema sijui umechemshwa, sijui mboga mzima mzima, nashindwa kuelewa sasa mwenyekiti. Shida ni nini? Basi ngoja nianzie kokote tu. Unakumbuka siku ile ulikuja ukasema tuongelee kuhusiana na swala la hawa wazee matapeli wanaokopa hawalipi. Sasa mimi ndo nilikwambia subiri kwanza nikazungumze naye anipe mrejesho. Sasa nimeenda nikajikuta nimevurugwa. Nikayavurumba ya kuyavurumba yaliyonikuta. Umesema mliyavurumba ya kuyavurumba, umeyavurumba manini au mavurumbio? Maana mimi unaniacha njia panda mwenyekiti. Naomba ueleweke basi. Yaani ni nini? Ulienda akakutapeli au alikufanyeje? Yaani iko hivi, niliyovurumba. Nilisema kwamba eti niwe na mimi nunda nikamshenyenta kikofi. He bwana we, yaliyonikuta yule mzee achana naye jamani. Kwanza sijui kama mtamuweza alivyonishenyenta. Yaani mwenyekiti unataka kusema kwamba yule mzee kakushenyenta? Yaani hakujali wewe ni nani? Kakushenyenta pamoja na mwenyekiti wako. Yaani hapo mwenyewe nilishangaa. Yaani alivyonishenyenta kofi, nilisikia tu nzii kama kitu kimepita upande wa huku na wa huku na wenge kidogo nikanaona wawili wawili. Halafu ghafla tu ndo akawa mmoja. Yaani sikuelewa alinifanyeje. Sasa mzee, jukumu la kumshenyenta yule lilikuwa la kwetu sisi vijana, pamoja na wengine. Nimeshangaa wewe umeenda peke yako, sasa sijui uliyakoroga manini. Kwa sababu nilikwambia kwamba mimi na wenzangu tukamshenyenta, ukasema tusubiri. Sasa sijui ni nini ambacho ulifanya mzee wangu. Yaani shida mimi sikutaka kuyavurumba ya kuyavurumba. Shida yule mzee ana vimaneno kiasi kwamba akikuchapa neno moja unasikia kana finukuta kabisa hivi kwenye moyo. Yaani unajisikia unawasha washwa tu kumlukia angalau hata umshenyente kofi. Sasa mimi nikajikuta nimekurupuka, kumbe yule mzee ndo mshenyentaji sasa. Sasa kama hivyo mzee, usingekurupuka. Hilo swala la kumshenyenta ungetuachia sisi. Si unanielewa? Yaani yule mzee tunamjua vizuri, sio kawaida. Yule mzee ni legend kwenye hichi kijiji. Yaani mimi na wewe pamoja na uzee wako, lakini tumemkuta. Kwa lazima tutumie mbinu. Usingekurupuka mzee wangu. Umeona sasa? Yaani na kweli nilikurupuka. Kwa sababu mimi nilitaka nimtikise kidogo tu anyong'onyee. Lakini kama vile nililipua petroli na kiberiti. Kwa sababu nilishangaa tu nimeshenyentwa kofi la huku. Yaani mpaka akili ikazunguluka hivi, ikapishana na ubongo. Pale nikajiuliza huyu mzee kanifanyaje? Na mikono yake iko shapu. Yaani akitupia moja tu hivi, hujazubaa unatupia lingine. Kweli inaonekana mzee wangu yule mzee alikushenyenta vilivyo. Kwa sababu nakujuaga wewe huwaga unajiamini, una confidence, umuogopagi mtu, ukichachamaza hizo ndevu ukiongea, umeongea kweli. Lakini nafikia tu umepoa hivi kama maji ya mtungini. Mzee wangu inaonekana umefanya kitu kibaya kweli. Sasa sio kwamba kanifanya vibaya, wewe ukachukulia vingine. Amenishenyenta tu makofi tu. Kwa hiyo naomba usipitilize hapo, na naomba usiende kutangaza kwa yoyote, kwa sababu ukitangaza hii ni fedheha. Umeona nimeshenyentwa makofi, kwa hiyo ikawa habari sasa kijiji kizima kwamba mwenyekiti kashenyentwa makofi. Utanipotezea sasa confidence ya kugombea uchaguzi mwingine. Sawa? Mwenyekiti, mimi nimekuelewa, lakini utu unatotusema tu makofi ndo tumekufanya mpaka sasa hivi umechanganyikiwa hapo. Kwa sababu nakumbuka hata nilivyokuita Nimekuita kama mara mbili umekuja kuitika abei. Nikasema sasa mwenyekiti shida nini mwenyekiti? Kumbe umechemshwa kidogo akili kidogo ikawa imevurugika. Wewe kijana mshenzi nini? Kuona wewe unachochea au? Kukwambia tu kwamba nimeshenyentwa makofi na wewe unaanza kuchochea kwamba nimechanganyikiwa. Mimi mwenyekiti nichanganyikiwe? Kijana, mazoea yasipitilize sasa. Mimi ni mwenyekiti sawa? Naona mzee umewaka ghafla. Nikamuita mzee Kigwangala nini aje kupoze tena? Sasa hapo itakuwa ukatili wa kinguvu sasa. Umuite ili iweje sasa? Wakati tunatakiwa tumsovu. Anaweza akaja katuunganisha wewe na mimi wote tukashenyentika. Oh.
Huyu binti Komwe kweli hajapika. Maana naona vitu havieleweki. Jikoni patupu, naona tu kiredio tu hapo, hamna chochote tu. Hau ndo kula mziki sasa kwa sababu kuna redio. Yaani na njaa yote hii nishilizie kula mziki. Mbona maisha yanakuwa magumu sasa? Kalisema akapiki na kajapika kweli. Kumbe akataniagi aka. Sasa mbona maisha yanakuwa magumu? Yaani bora hata nilipokuwa huku na ndo mjini sasa. Kule bora naweza nikachimba kamuhogo, nikala nikachemsha zangu tu viazi. Lakini huku nakwambia hamna kweli. Hapana kwa kweli. Haya maisha yatanishinda. We binti Komwe. We binti kusuje binti Komwe. Hemu ukuja huku. Atakuja kuniua huyu mtoto. Wewe Chiku, we binti Kilomolomo, cha mdomo. We binti Komwe. We binti kusuje binti Komwe. Hemu ukuja huku.
Kashaanza huko huyu mzee. Haki ya Mungu, huyu mzee atakuja kuniua.
Atakuja kuniua huyu mtoto.
Sasa sijui raundi hii ni nini?
Wewe Chiku, we binti Kilomolomo, cha mdomo.
Hebu msikie.
We binti Komwe.
Hapana, kwa kweli huyu mzee nimemchoka. Bora Side aje amchukue mzee wake ampeleke pa kumpeleka, kwa kweli.
We binti kusuje binti Komwe.
Hapana.
Hemu ukuja huku. Atakuja kuniua huyu mtoto.
Na najua tu akishaanzaga kelele haachi mpaka uende huyu mzee huyu.
Wewe Chiku, we binti Kilomolomo, cha mdomo.
Na sijui sasa hivi atakuwa wapi, sijui jikoni huko.
We binti Komwe.
Hapana, kwa kweli huyu mzee atakuja kuniua. Jamani.
Unajizima data eh?
Yaani kuongea haachagi kuongea, gubu sio gubu.
We binti Komwe. We binti Komwe.
Yaani hapo sijui nataka nikaongee naye tena. Tumeongea naye kule sebleni, kanichosha akili yangu. Nimeamua kumwacha. Bado tena naniita. Nini jamani? Au ngoja niende. Sijui raundi anajipya gani? Maana sija kanigombanisha na majirani kwa kelele zake. Maana hapo hawezi kuacha mpaka uende.
Unajizima data eh?
Au mzee hapana kwa kweli. Una kipya gani kingine wewe mzee? Maana kutwa una mapya na magubu yako hayo na makelele. Una nini?
Sasa unakuja umefula, unamfulia nani sasa? Umesahau wajibu wako kwenye hii nyumba. Unajua kabisa hii nyumba ina watu na mzee kama mimi. Inatakiwa upike. Nakuja hapa jikoni nakuta ovyo ovyo. Mpango wako ni nini haswa?
Jamani wewe mzee. Sasa wewe unaniambia kama nani haswa kwenye hii nyumba?
Nakwambia kama baba mkwe, aka mume wa mme wako. Si unanielewa wewe binti Komwe?
Aha, haya umeniambia. Kwa hiyo unataka nikusaidie nini sasa?
Yaani unavyoongea hivyo hazifu kwamba hilo komwe lako litaki kula. Hujui majukumu yako. Unataka sasa tuishije humu ndani bila kula? Mambo haeleweki humu ndani. Mme wako sijui yuko wapi na wewe upo upo kama upo tu.
Mzee, unajua unapenda kuniumiza kichwa. Kwani pale sebuleni nilikwambiaje? Sijituna kilomolomo wewe ukasema oh, sijui nyumba ndogo ameenda kutafuta mwanao, sijui nini. Nikakwambiaje? Nikakwambia kwamba hutokula chochote. Sijui unanielewa wewe mzee? Yaani pale sikutania, nilimaanisha.
Aha, kwa hiyo kilichokuuma na kukukereketa ni kusema kwamba mwanangu kaenda kutafuta nyumba ndogo eti. Kwa hiyo yani umenizilia sasa kwamba hutaki kufanya majukumu yako, tukae tu tuangaliane kama sanamu, si ndio?
Shida wewe mzee, unajikuta unajeuri na unagubu. Si unanielewa? Ulijifanya pale unaniambia unachekelea, oh, mwanangu kaenda kutafuta nyumba ndogo, nenda kale kwa huyo nyumba ndogo, sio hapa, sawa?
Yaani wewe binti, ungekuwa unajiona unavyoongea na hilo komwe lako hilo. Yaani upo upo tu kama hivi.
Eti shida wewe mzee, unagubu na unajeuri. Kwa hiyo ulikuwa unachekelea sijui nini na nini, nenda kale huko kwa mtoto wako.
Wewe. Yaani unakuwa kama lidubwa fulani hivi linaongea ongea. Yaani nashinda kukuelewa. Hivi shida nini wewe mtoto?
Aha, kwa mimi ndo naongea hivyo eti eh? Basi tukae kimya humu ndani, alafu tuone ni nani mwenye shida haswa mkereketwa.